Msijiite Masjid Tauhid kisha mkaanza kualika walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wannatihatu wama akala as-sab'u, mkao mwatia tu ndani ya msikiti. La,
Allah amebainisha wanyama ambao ni vibudu, Waislamu ni haramu kuwala, wanyama waliosongeka koo kwa kufa wenyewe, waliopigwa kitu kizito kichwani, waliopigwa pembe na mengineyo. Hawa ni katika wanyama ambao ni haramu kuwala. Abdallah Humeidi akaleta tafsiri yake, tafsiri mpya haijawahi kutokea ulimwenguni, kwamba almunkhaniqa walmawqudha ni wale mashehe waliopo pale Mombasa.
Na hawa kwetu siwataji kwa sababu taletewa barua za mawakili wale waateni wale kule nje, haina haja ni wataji. Hawa wa hapa nyiwe nyote mwawafahamu, walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wannatihatu wama akala as-sab'u, hawa wafahamika.
Tunasema hivi, kama mna shura na shura yenu ni ya islah, tuambieni lini mtamwita Abdallah Humeidi kwa ajili ya kumkanya kwenye hili na lini atataraja kwenye hili, ikiwa hiyo ni shura kweli. Bila ya hivyo, hicho ni chama tu chama tu kama vyama vingine vitu tunavyoviona hapa ambavyo vinapanga tu ushambulizi.
Mukimsikia yoyote amzungumza vibaya Sheikh Abu Hashim huyu hapa Mombasa, ujue ni mtu wa bid'a, hata usishuku. Hadha mubtadi', haiwezekani.
Sasa katika vipimo vya kisheria hii inaitwa ni ghuluu, ni kupetuka mipaka. Na asli ya ghuluu kama wanavyoeleza wanazuoni, al-Imam at-Tabari rahimahullah ta'ala anaeleza ya kwamba aslul ghuluwi fi kulli shay'in, asili ya ghuluu katika kila kitu ni mujawazatu haddi alladhi huwa haddu, ni kupetuka ule mpaka ambao ndio uliowekwa. Sasa mpaka wa Abu Hashim ni upi? Abu Hashim ni ustadhi kama maustadhi wengine katika dini, amesoma, anakijua Kiarabu, anaweza kuwatafsiria watu waliomo kwenye vitabu, khalas intahat alqadhiya. Lakini yeye kamfanya kwamba Abu Hashim ndiyo shiar katika shiar za Ahlus Sunna wal Jamaa. Nani katika ulimwengu katika maulama wanaomfahamu Abu Hashim?
Siafu 95 Society blogspot.com. Kul haqa wa in kana murra.
Hapa Abdullah Humeidi anapetuka mipaka katika kumsifu Abu Hashim. Hili jambo la kwanza, na hii katika misingi ya vitabu vya aqida ni jambo lililosemwa vibaya, kwa sababu ni jambo lililoanzisha shirki katika ulimwengu huu. Watakuja kuwaabudu hawa kina Abu Hashim na Kasim Mafuta baadaye kwa mtindo kama huu.
Siafu 95 Society blogspot.com. Kul haqa wa in kana murra.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil Malikil Quddus Salam الذي أكرمنا بدين الإسلام وأكمل لنا الدين وأتم علينا الإنعام وبين لنا الحلال والحرام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المعبود الحق على الدوام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي الإمام المبعوث رحمة للأنام، من التزم سنته اهتدى واستقام، ومن أعرض عن دينه تخبط في دياجير الظلام، ومن أحدث في أمره ما ليس منه فهو رد مع الآثام. صلى الله عليه وسلم أكمل صلاة وأتم سلام، ورضي الله عن آله الطيبين الأعلام وصحابته الخيار الكرام. أما بعد، Ndugu Islam, nadhani kila mmoja anaelewa kuhusiana na mambo yanayopita na kuendelea katika miji yetu, na hususan namna gani mitandao ya kijamii inatumika katika kusambaza habari hizi au hali hizi. Sio kwamba tunapendelea kuona mazingira yako hivi, lakini ni kwa sababu imebidi na lisilobudi hutendwa. Allah aliwaambia Banu Israil, wa in udtum udna, mkirudia kufanya uovu tutarudia kukuadhibuni. Na sasa sema hivyo hivyo, wa in udtum udna, mkirudia kuzungumza nasi tutarudi kuzungumza endapo pahala panastahiki kujibiwa. Hii ni kwa upande wa wale ambao waliniambia sana achana nao usiwaambie kitu. Nitawaambia ndugu zangu wa Kiislamu, pana mambo yanajiri, na hivi majuzi nimepata audio ya mwalimu wangu, ustadhi wangu Abu Ahmad Abdurrahman Awis hafidhahullah ta'ala, Akiwa anajaribu kuelekeza mazungumzo yake kwa upande wangu mimi, lakini kama ninavyosema siku zote, mtu anaponizungumza mimi binafsi katika mambo yangu huwa simjibu, isipokuwa mambo yakifungamana na dini. Hapo ndio pahala ambapo sisi tutaweka taaliki zetu katika maneno yake. Waislamu, nimefurahishwa sana na maneno aliyozungumza mzungumzaji huyu kule kutamka kwamba huyu Muhammad Nasir Abdullah Bachu ni ndugu yetu, ni mtoto wetu. Haya maneno yamenifurahisha sana, na napenda nimwambie, ikiwa unakiri hilo kwamba ni mtoto wetu,
Kuhusiana na kadhia ambayo mmeisikia ya hayo ambayo yanazungumza ndugu yetu na mtoto wetu Muhammad bin Nasir bin Bachu.
basi tumieni nasaha za kumwita mtoto mnapomuona kwamba hapa sasa tuna haja ya kumwita, tumuelekeze, tumkanye, tumgombe. Muwe mna tabia ya kumwita, lakini kwa tabia ya kumrembelea maneno hii haitojenga bali itazidi kuchafua. Mwiteni, mzungumze naye, kisha mambo yawe yanakwenda vizuri. Hiyo ni kwamba unakiri kwamba huyu ni mtoto wetu. Lakini pia ndugu zangu wa Kiislamu, kuna mambo mengi ameyazungumza mzungumzaji, na sitaka kutia taaliki katika baadhi ya mambo. Ni mengi sana, tutatia taaliki katika baadhi ya mambo. Kazungumza katika muda mchache, lakini ndani yake kuna mafungamano ya mambo mengi ambayo yana mulaffafa. Kuna talbis ndani yake katika haya baadhi ya mambo ambayo hapa yataka kufanyiwa tawdhih kidogo. Jambo la kwanza ambalo napenda tulielewe ya kwamba ni kule kusema ya kwamba
Hapa namjulisha kwa vijana wa kisalafi hapa Zanzibar, aelewe ndugu yangu kwamba wako chini ya usimamizi wa shura ya masalafi hapa Zanzibar, na kusudia Unguja na Pemba.
Mimi nataka Waislamu waelewe na wabainikiwe na mambo, tusipambiwe na kitu kwa mujibu wa neno lilivyo. Tukiambiwa shura, shura ni ibada inayoeleweka katika Uislamu. Sisi tunatakiwa tuelewe na tuweze kutofautisha baina ya shura na mkutano wa chama. Siku zote shura huwa inakaa na kuleta natija nzuri na islah, lakini mikutano ya chama huwa inakaa na kupanga majibizano na upande wa pili, yani kupanga mashambulizi na upinzani. Hivi ndivyo ilivyo mikutano ya chama. Sasa tunaona uhalisia wa mikutano yao hawa ni kujenga mashambulizi na majibizano na wale ambao wanawahisi wamewahalifu na wako against na wao. Na miongoni mwao walisikilikana kusema ya kwamba shura ya Zanzibar ni shura ya majanga. Yani shura ya Zanzibar ni shura ya nini? Ni shura ya majanga. Kadhalika aliwahi kusikilikana kusema kwamba hapa, yani Masjidi Ibn Uthaymeen kule kwenye markazi yao, hakuna dawa, pana upemba tu. Sasa ikiwa mtu kutoka katika safu zenu anasema maneno kama haya, kisha bado mnakuja kutuambia pana shura ambayo inasimamia vijana katika dawa, hili jambo ambalo yani hatuwezi kulielewa likoje. Sisi tunasema kwamba hiyo sio shura, hii ni mikutano tu ya chama cha Masalafi Tanzania CCM TZ. Hili jambo la kwanza ambalo nataka tuelewe. Lakini la pili ni kule kutuambia ya kwamba shura hii inakuwa na tabia za kuwaita wale watu ambao wanaonekana wamekwenda kinyume na da'wa salafia. Watawaita pale wanapoona wamekiuka misingi ya da'wa salafia, watawakanya na kuwaelekeza. Na kama alivyosema kwa ufupi mzungumzaji, nadhani maneno yake yako wazi kabisa.
Na shura inaangalia mwendelezo wa maduati na walimu wote wanaolingania katika dawa hii ya kisalafi, na kwa hiyo wanamwita yoyote yule ambaye ataonekana kwenda kinyume na misingi ya da'watu salafia, ikiwa ni katika msikiti wa Masjid Faruk na misikiti mingine ya mjini na mashamba, bali hata Pemba. Tukihisi tu kwamba ndugu yetu huyu anakwenda kinyume na misingi ya dawa hii, basi shura inazungumza naye na kumwita na kumwelewesha.
Sisi tunataka kumpa baadhi ya mifano kwamba kuna watu mpaka leo hii wamefanya mambo ya kukiuka manhaj Na mengine ya kuangamiza, kuingia katika hilaki kubwa, waliyadhu billah. Na mpaka leo hamkuwaita wala hamkuambia chochote. Takupeni mifano tu. Mfano wa kwanza, kuna kijana Mombasa Kenya hapa anaitwa Abdullah Humeidi, Allah mhifadhi na muongoze katika njia sawa. Huyu Abdullah Humeidi huyu ana majambo ambayo yako wazi na amerekodiwa na zinarushwa katika mitandao ya kukhalifu kabisa manhaji ya Ahlus Sunna wal Jamaa, na mpaka leo hatujasikia kwamba ameitwa kukanywa. Labda mtuambie lini mmepanga mipango ya kumwita Abdullah Humeidi kumkanya kwa tabia hizi ambazo tutazitaja baadhi yake hapa. Lini manake mtuambie mmeandaa mikakati hiyo ya kumwita Abdullah Humeidi kwa ajili ya kumkanya kwa haya makosa ambayo tutayataja, ambayo moja kwa moja yamekhalif manhaj ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Huyu bwana ana kosa la kufanya ghuluu katika dini. Hawa si wanasema wanawaita, wanawakanya na kuwaelekeza kila anakwenda kinyume na manhaj. Haya, mwiteni huyu wa kwanza. Huyu ana kosa la kwenda kufanya ghuluu katika dini, na sote tunajua uharamu wa ghuluu katika dini. Ghuluu yani kupetuka mipaka katika dini. Ghuluu ndiyo sababu ya kudhihiri shirki katika ardhi hii, watu walipopituka mipaka kwa waja wema, Wadda wa Suwaa wa Yaghutha wa Yauqa wa Nasr. Sasa Abdullah Humeidi alitamka maneno na yako wazi ya kwamba mtu yoyote ukimuona anafanya taan, yani anawazungumza kwa kuwakosoa, kwa kuwatia dosari watu, yani kwa mfano kama Abu Hashim. Ukimwona mtu anamzungumza Abu Hashim, ujue huyo ni mtu wa bid'a.
Mukimsikia yoyote amzungumza vibaya Sheikh Abu Hashim huyu hapa Mombasa, ujue ni mtu wa bid'a, hata usishuku. Hadha mubtadi', haiwezekani.
Sasa katika vipimo vya kisheria hii inaitwa ni ghuluu, ni kupetuka mipaka. Na asli ya ghuluu kama wanavyoeleza wanazuoni, al-Imam at-Tabari rahimahullah ta'ala anaeleza ya kwamba aslul ghuluwi fi kulli shay'in, asili ya ghuluu katika kila kitu ni mujawazatu haddi alladhi huwa haddu, ni kupetuka ule mpaka ambao ndio uliowekwa. Sasa mpaka wa Abu Hashim ni upi? Abu Hashim ni ustadhi kama maustadhi wengine katika dini, amesoma, anakijua Kiarabu, anaweza kuwatafsiria watu waliomo kwenye vitabu, khalas intahat alqadhiya. Lakini yeye kamfanya kwamba Abu Hashim ndiyo shiar katika shiar za Ahlus Sunna wal Jamaa. Nani katika ulimwengu katika maulama wanaomfahamu Abu Hashim? Akasema kwamba Abu Hashim ni shiar katika shiar za Ahlus Sunna. Ukimwona mtu anamsema Abu Hashim, huyu mtu ni katika watu wa bid'a. Tunamwambia sasa au tunawaambia, kama nyie kweli mnafanya islah, mnawaita wanaopetoka mipaka katika dawa, mwiteni huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo amesimulia Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu, ya ayuha nnas iyyakum walghuluw fi ddin, enyi watu jiepusheni sana, tahadharini sana na kupetuka mipaka katika dini. Fa innahu ahlaka man kana qablakum alghuluw fi ddin, kwa hakika kilichoangamiza waliopita kabla yenu ni kule kupetuka mipaka katika dini. Hii ni riwaya Ibn Abbas. Waliotangulia waliangamia kwa kupetuka mipaka, na Abdullah Humeidi kwa mtindo huu anakwenda kuangamia na kwenda kuwaangamiza Waislamu watakaofahamu kwamba Abu Hashim ni shiari ya dini. Ukimwona mtu kamsema Abu Hashim, huyu ni mtu wa bid'a. Haya ni maneno ya kupetuka mipaka na huku ni kuangamiza umma. Hebu mwiteni huyu mumkani, anakwenda kuangamia huyu. Hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu inasema wazi kabisa, halaka almutanatti'un, wameangamia wenye kupituka mipaka katika maneno yao na vitendo vyao. Almutanatti'un ay almutaammiqun, ni watu wanakwenda mbali sana katika maneno au vitendo, ndio huko kupituka mipaka. Wanawachuoni wanasema kwamba alghulu mujawazatu alhaddi imma fi dhammi au fi almadhi, ni kupetuka mipaka katika kukisifu kitu au katika kukiponda kitu, kukisema vibaya. Hapa Abdullah Humeidi anapetuka mipaka katika kumsifu Abu Hashim. Hili jambo la kwanza, na hii katika misingi ya vitabu vya aqida ni jambo lililosemwa vibaya, kwa sababu ni jambo lililoanzisha shirki katika ulimwengu huu. Watakuja kuwaabudu hawa kina Abu Hashim na Kasim Mafuta baadaye kwa mtindo kama huu. Muiteni Abdullah Humeidi, mweke kitako, mumnasihi, kisha mtuambie lini atataraja kwa maneno yake haya. Hili ni mfano wa kwanza tu, lakini mfano wa pili vile vile, yani ile ni kuhusiana na huyu bwana Abdullah Humeidi huyu.
Kutamka maneno au kuitafsiri Qur'ani kwa kutumia rai yake na akili yake. Na yasema haya kwa mujibu wa maneno aliyozungumza mzungumzaji kwamba wao wana shura, na shura kazi yake ni kuwaita watu wanaonekana wamepituka mipaka katika dawa. Sasa tunataraji Abdullah Humeidi ataitwa kwa sababu tayari kashatoka mipaka katika dawa, kashatoka nje ya dawa kabisa. Angalia, dawa yetu haitaki mtu azungumze kwa jahili, haitaki mtu azungumze kwa matamanio ya nafsi yake. Hii ni dawa ya Ahlus Sunna wal Jamaa ilivyo. Huyu bwana alikuja akaitafsiri Qur'ani kwa mujibu wa matamanio ya nafsi yake. Hakuna salafi yoyote aliyemtangulia katika tafsiri hii. Nadhani tunaelewana vizuri. Sasa huyu alikuja kutafsiri Qur'ani aliposema kwamba ile aya walmunkhaniqa walmawqudha walmutaraddiya wannatiha wama akala as-sab'u, aya hii katika sura Al-Maida aya nambari 3, akatafsiri kwamba wale waliotajwa pale, akaegemeza kwenye kuwaegemezea baadhi ya mashekhe pale Mombasa Kenya, akawaita kwamba ni munkhaniqa, mawqudha, mutaraddiya, ili hali Allah subhanahu wa ta'ala anataja wanyama ambao ni haramu Waislamu kuwala.
Sijiite Masjid Tauhid kisha mkaanza kualika walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wannatihatu wama akala as-sab'u, mkao mwatia tu ndani ya msikiti. La,
Allah amebainisha wanyama ambao ni vibudu, Waislamu ni haramu kuwala, wanyama waliosongeka koo kwa kufa wenyewe, waliopigwa kitu kizito kichwani, waliopigwa pembe na mengineyo. Hawa ni katika wanyama ambao ni haramu kuwala. Abdullah Humeidi akaleta tafsiri yake, tafsiri mpya haijawahi kutokea ulimwenguni, kwamba almunkhaniqa walmawqudha ni wale mashehe waliopo pale Mombasa.
Na hawa kwetu siwataji kwa sababu taletewa barua za mawakili, wale waateni wale kule nje, haina haja ni wataje. Hawa wa hapa nyi wenyewe mwawafahamu. Walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wannatihatu wama akala as-sab'u, hawa wafahamika.
Tunasema hivi, kama mna shura na shura yenu ni ya islah, tuambieni lini mtamwita Abdallah Humeidi kwa ajili ya kumkanya kwenye hili na lini atataraja kwenye hili, ikiwa hiyo ni shura kweli. Bila ya hivyo, hicho ni chama tu kama vyama vingine vitu tunavyoviona hapa ambavyo vinapanga tu ushambulizi.
Siafu 95 Society blogspot.com. Kul haqa wa in kana murra.
Au mnataka kutuambia ya kwamba jambo la kunasihiwa lina mipaka maalum? Abdallah Humeidi kishavuka level hiyo kwamba yeye sio kunasihiwa tena. Kama ni hivyo tuambieni. Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala anasema katika Majmuu al-Fatawa mujallad wa 13 kurasa nambari 371 anasema mtu yote atakayesema kwenye Qur'ani kwa rai yake, mtu huyu atakuwa amejilazimisha kuingia katika jambo ambalo hana elimu nalo. Hapa Abdullah Humeidi kaingia katika mambo ambayo hana elimu nayo, na atakuwa ameshika njia ambayo hakuamrishwa kuishika. Ibn Taymiyyah anasema hivyo, wasalaka ghaira ma umira bihi, atakuwa mtu ameshika njia ambayo hakuamrishwa kupita huko. Lau kama atapatia katika hiyo maana aliyoikusudia katika hilo jambo, atakuwa amekosea, bado sheria itamhesabu kwamba amekosea kwa sababu kazungumza kwa rai yake, hata kama atapatia kweli. Na sisi tunasema hajapatia kwa sababu aya inazungumzia kitu chengine, kisha yeye kaitafsiri kaegemezea watu wengine, kisha akasema na hao wote hurrimat alaikum, mmeharamishiwa msikae nao.
Wama akala as-sab'u, na wote hawa ni hurrimat alaikum, msikae na wao.
Maneno haya umeyatoa kwenye kitabu gani? Salafi gani aliyekutangulia Abdullah Humeidi kutafsiri Qur'ani hivi? Mwiteni huyu kama nyinyi mna shura kweli, mwiteni huyu mumweke kitako kisha tusikie tarajo yake, tutajua kama hii kweli shura inafanya kazi, la sivyo shura yenu ni majanga tu basi. Haya, huyu ni Ibn Taymiyyah anasema kwa sababu ameliendea jambo kwa kupitia mlango usiokuwa wake. Kama mfano mtu atakayehukumu katika baina ya watu waliogombana, yani kama hakama baina nnasi ala jahli, kwa mfano mtu akihukumu baina ya watu kwa ujinga, yani katoa hukumu lakini hana elimu nayo. Asa Ibn Taymiyyah, mtu huyu atakwenda motoni hata kama hukumu yake itakuwa imewafikiana na usawa, huyu mtu atakwenda motoni. Kwa hivyo, na zimekuja riwaya ambazo zinaonesha ndani yake zina udhaifu, lakini sisi tutaegemea katika ile tarhidi inayopatikana, ule uhofishaji wa Mtume sallam kuhusiana na jambo hili, tahadhari aliyotahadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo hili. Jambo gani? Man qala fil Qur'ani bi ra'yihi falyatabawwa maq'adahu minan nar.
Mtu atakayezungumza katika Qur'ani kwa rai yake, huyu ajiandalie makazi yake motoni. Hii hadithi ametoa Imam Tirmidhi na Sheikh Al-Albani akaidhoofisha. Sasa tatizo sio kudhoofishwa kwa hadithi, tatizo kile kilichomo ndani ya hadithi. Hebu tizama tahdhir ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juu ya mtu kuzungumza katika Qur'ani kwa rai yake. Hili ni kosa amelifanya Abdullah Humeidi katika da'wa salafia. Lini mlimwita huyu au lini mtamwita huyu, na lini tutasikia tarajua yake katika kosa hili na lile kosa la kwanza la kufanya ghuluu kwa Abu Hashim? Lini tutasikia tarajua yake kama kweli nyinyi mna shura? Sasa haya ni mambo ambayo yanamfanya huyu anakwenda kuangamia kidogo kidogo. Leo kashafanya ghuluu, kesho kashatafsiri Qur'ani kwa rai yake, kesho kutwa atakuja atafanya jingine, mpaka atakuja kufikia wakati tutamuona hivi hivi anaangamia yeye na kuwapoteza wengine. Maana Allah tabaraka wa taala asema qul ya ahla alkitabi la taghlu fi dinikum ghayra alhaqqi wa la tattabi'u ahwa'a qaumin qad dhallu min qablu wa adallu kathira wa adallu an sawa'i sabil. Hapa anawapa maelekezo ahlul kitab, na sisi wenye Qur'ani tunahusika zaidi na kuyatekeleza maelekezo haya. Enyi mliopewa kitabu, waambie msipetuke mipaka katika dini yenu katika mambo yasiyokuwa ya haki, wala msifuate matamanio ya watu ambao washapotea hapo mwanzo na wakawapoteza wengi na wakazidi kupotea katika njia sawa sawa. Tusifuate matamanio yao hawa. Sasa Abdullah Humeidi ashavuka mipaka katika dini, kisha ashatafsiri Qur'ani kwa matamanio ya nafsi yake, na Allah amekataza kuvuka mipaka katika dini, kuwakataza ahlul kitab, kadhalika kuwafuata watu waliofanya mambo kwa matamanio ya nafsi zao. Allah subhanahu wa ta'ala amekataza. Hili ni kosa la pili la Abdullah Humeidi katika masala ya da'wa. Lini mtamwita? Mtatwambia baadaye. Jambo la tatu ni kuhusiana na masala ya Abdullah Humeidi kukiuka msingi wa da'wa salafia, na hili nalizungumza, wingi katika maduati wanaokiuka msingi huu, na wengine wapo katika safu zetu, tunasikia maneno wanayoyatamka katika da'wa ya matusi, tunasema kwa kinywa kipana, hii ni kukiuka msingi wa da'wa as-salafia. Da'wa yetu haina matusi, da'wa yetu haina kumzushia mtu, da'wa yetu haina kusema uongo, da'wa yetu haina kudanganya. Sema ukweli hata kama una uchungu ndani yake. Hiyo ndio da'wa yetu ilivyo. Sasa tunasema kukanya pande zote mbili, lakini leo tunamzungumza huyu Abdullah Humeidi. Huyu ni mfano, huyu ni mwenzenu huyu katika dawa, yupo katika chama chenu, chama cha masalafi. Huyu lini mtamwita kumkanya, kumnasihi? Huyu amekiuka msingi wa arifqu wal-lin. Kusoma vitabu vya dawa salafia utakuta vinaelezea msingi mkuu wa dawa yetu ni arifqu wal-linu, ni kuwa na upole na kuwa na ulaini katika kulingania. Ukisoma kitabu Najahu Da'wati Al-Islamiyya, Najahu Ad-Da'wati Al-Islamiyya, utakuta msingi huu, vipi da'wa yetu ya Kiislamu inafanikiwa. Hicho ni kitabu cha kwanza, nakupeni faida, endeni mkasome kitabu hicho. Kitabu cha pili, Ad-Da'watu Al-Islamiyya Usuluha wa Wasailuha, da'wa yetu ya Kiislamu misingi yake na njia zake. Nendeni mkasome vitabu hivi, kisha ndo muingie katika uwanja wa da'wa, mtafanikiwa. Kitabu cha tatu, Sifatul Amiri bil Ma'rufi wan Nahi 'anil Munkar, sifa za wenye kuamrisha mema na wenye kukataza mabaya. Wana sifa gani? Kabla hamjaamua kuwa maduati, someni kwanza vitabu hivi. Kitabu cha nne, Ad-Da'watu ila Allahi wa Akhlaqu Duati, kulingania watu kuja kwa Allah na tabia za maduati, yani walinganizi wana tabia gani? Nendeni mkasome kitabu hichi, na hichi kimeandikwa na Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Na kitabu cha tano, min sifati da'iya, yani katika sifa, miongoni mwa sifa za walinganizi, alinu warifqu, ni ulaini katika maneno na upole katika maneno wakati unazungumza na watu. Hivi ni vitabu vyenye kuelezea msingi huu, alinu warifqu, kwamba huu ni msingi wa da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mitume wengi waliotangulia nyuma, au takriban wote, msingi ulikuwa ni huu. Kisha kitabu cha mwisho, na hichi ndio kitabu mama zaidi, nendeni mkasome kitabu As-Sahwatul Islamiyya, muamko wa Kiislamu. Hichi ni kitabu cha Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Kabla ya kuvamia tukoti la dawa, someni kwanza vipi mtakuwa walinganizi, kisha baadaye ndio muingie katika ulinganiaji. Sasa msingi wa dawa yetu upo katika upole na maneno laini ya kulingania watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah anamwambia fabima rahmatin min Allah linta lahum, kutokana na rehma za Allah wewe mtume ndio umekuwa laini kwao hawa. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawli, ungelikuwa ni mkali mgumu wa moyo watu wote wangelikukimbia. Aha, kumbe tunapata faida ya kwamba mtu akiwa maneno yake ni makali ni sababu ya watu kukimbia, eh?
Ima watu wasiufuate Uislamu au watu wasifuate sunna kwa sababu ya maneno yake mtu makali, si ndio? Aha, hebu tumwangalie Abdullah Humeidi kasababisha kiasi gani watu kutokuifuata sunna kwa sababu ya maneno yake. Huyo Abdullah Humeidi ashawahi kuita watu mijitu mipumbavu kwa sababu ya kusherehekea zile birthday, yani zile sherehe za kuzaliwa. Aliwaita watu wapumbavu, na haya maneno yako wazi, yashazungumzwa na kwenye mitandao yako wazi wazi. Aliita kwamba ni mijitu mipumbavu kweli kweli, yani mibaba mizima, mijitu mizima inasherehekea birthday.
Na hapa pia utashangazwa na watu wengine, eti kuna watu mpaka leo baba zima la sherehekea birthday. Pumbavu kweli kweli, jibaba zima la sherehekea birthday. Wewe wajua washerehekea nini wewe?
Hivi kweli unategemea wewe kwa maneno kama hii mtu aache misimamo yake alionayo akufuate wewe katika manhaji yako wakati ushamuita mpumbavu? Hata kama kweli ataacha kusherehekea hiyo birthday ambayo wewe umesema kwamba ni jambo ambalo halimo katika dini, lakini je, ndo aje akae chini yako asome wakati ushamuita mpumbavu? Hivi unaweza mtu kweli kumuita mpumbavu baba mkwe wako au mke wako nyumbani, kumuita mpumbavu? Hili kweli neno zuri hili? Na sio hili tu, huyu ashamuita juzi tu hapa, alimuita nani yule nani yule kipoze. Yule ni mtu ambaye subhanallah ana majafafa mengi ambayo subhanallah atakutaja mbele za watu ni aibu, kwamba kuna mtu katika walinganizi wa Kiislamu anaitwa kipoze, ni aibu. Lakini sasa bado sisi tunamhitaji yule afuate manhaji ya sawasawa, njia ya haki. Umefahamu vizuri? Wanachuoni wanasema sisi walinganizi ni kama madaktari, tunatakiwa tuwe na huruma na mgonjwa, tunamtibu huku tunamwambia maneno malaini ili avumilie, kisha ategemee shifaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe unapomtibu mtu alafu na maneno makali kama hayo, unamuita mpuzi, na yule mtu ana wafuasi wake, unategemea kwamba wale wafuasi wake utawapata tena katika njia haki, au ushawasabilia wao waende motoni tu? Huyu ni nani huyu? Ni Abdullah Humeidi.
Bwana mmoja namuona aitwa Kipozeo, ni mtu mpuzi mpuzi kikweli, maal asaf, si mtansameh kutumia lugha hii, pamoja na kuwa mahizbi hapa Mombasa akija humchukua akamzungusha misikiti yao, lakini alafu mtakubaliana na mimi kuwa huyu mtu ni mpuzi.
Anamuita mtu mpuzi. Hivi unaweza kumuita baba mkwe wako mpuzi kweli wewe? Au Abu Hashim unaweza kumuita mpuzi? Au Qasim Mafuta unaweza kumuita mpuzi? Hatushangai. Sasa hebu muiteni huyu mumkanye. Lini mtamkanya? Lini atataraja kuita watu wapuuzi, kuita mijitu mipumbavu? Na kuna bwana mmoja kule Mombasa vile vile aitwa Ali Mwinyi, yeye anawaita baadhi ya maduati kuwa ni fagio la kufagilia darini. Hivi kweli hii ndio lugha ya kutumia katika dawa kwenye mimbar?
Kuwa mtume anasamehe madhambi. Fagio la dari wajua hilo au hujui? Sasa fagio la dari kwa nini waswali Ijumaa na Sayyid Qutb alikuwa waswali Ijumaa? Sayyid Qutb ana furaha. Fagio la dari waelewa haya mambo au someshi sera?
Na subhanallah, aliwahi kuita watu matapeli. Subhanallah, kwenye mimbar anaita mtu tapeli.
Wakurupuka wajua nini ni imba huko, nenda kaimbe huko. Wewe msanii imba huko nyimbo zako, lakini usiingie katika dini ya Allah. Sasa huyu ni tapeli.
Halafu vile vile isitoshe nani wale hawa maduati wa Mombasa wana subhanallah, hawana majafafa hao. Kuna mmoja katika maduati kule Mombasa ashawahi kusema kwenye mimbar eti Sheikh Bahero aliwahi kusema kwamba wao wanawafundisha watu liwat. Hii ni iftira, huo ni uzushi wa wazi kabisa. Nani anaweza kutamka maneno kama haya kwamba eti watu wanawafundisha watu liwat?
Tukaambiwa Masjidi Aisha kule tufundisha watu kuliwati watoto. Zungumza juu ya mimba.
Lakini haya yote wameyazungumza, lini mtawaita hawa kuwakanya? Na Abu Hashim ana maneno mazuri ameyasema kwamba mtu anapokosea mbele za watu kwenye mimbar anatakiwa afanye taraja mbele za watu kwenye mimbar.
Tulielezea wiki zilizopita kwamba wale ambao walimkosea Allah kwa dhahiri mbele za watu katika mimbar siku ya Ijumaa wanatakiwa watubie na makosa yale vile vile mbele za watu siku ya Ijumaa. Asimame kwa vile alifanya kosa basi atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe. Na tulisema anatakiwa atubie vile vile mbele za Allah. Ndio Uislamu, Uislamu ndio huo. Ukimkosea Allah unatubia.
Lini Abdullah Humeidi atafanya taraja hizi? Na huyo Abdullah Mwinyi lini atawaomba watu msamaha kuwaita watu mafagio ya darini?
Haya ni baadhi ya mifano kupigieni kwamba nyinyi hamna shura, mbona hamjawaita mpaka leo hawa? Nyinyi mna majanga. Hilo ni jambo ambalo nataka mlizingatie vizuri. Allah anasema ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, lingania katika njia Mola wako kwa hikma na mau'idha mazuri. Sasa mau'idha mazuri yako wapi? Wajadilhum billati hiya ahsan, na ukijadiliana nao jadiliana nao kwa njia nzuri. Iko wapi njia nzuri ya kuzungumza na watu hapa? Ya kumwita mtu mpuuzi, ya kuita mijitu mipumbavu, mibaba mizima, ya kuita watu fagio la chooni, la darini, la kuita watu almunkhaniqa walmawqudha walmutaraddia, kuita watu matapeli, kuwaambia watu wamekwambieni nyinyi mnafundisha watu liwati. Hii ndio njia nzuri ya dawa hii?
Siafu 95 Society blogspot.com. Qul haqa wa in kana murra.
Ndio njia nzuri ya dawa, ndio tulivyofundishwa katika dawa hivi. Mbona Allah anasema mengine na nyinyi mnafanya vingine? Allah anasema katika kitabu chake, idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyyun hamim, mlipizie mtu kwa kitu kilichokuwa kizuri, huenda baadaye utakuja kutahamaki yule ambaye wewe na yeye mna uadui kati yenu, unakuja kumshtukizia ni rafiki wako kipenzi kwa sababu ya maneno yako mazuri yalivyomuathiri. Hii ndio Qur'ani inafundisha hivi. Sasa wewe ushamuita mpuuzi, lini atakuwa rafiki yako kipenzi huyu? La tubaid taubata ahadin, usiiweke mbali toba ya mtu yoyote. Hivi ndivyo wanavyotuelekeza wanachuoni. Usiseme kwamba huyu hatubii tena kwa hivi alivyopinda. Usiiweke mbali toba ya mtu yoyote. Toba ni wakati mdogo tu, dakika moja tu mtu anaweza akarudi kwa Mola wake. Zungumza naye kwa maneno laini. Hasa haya ni makosa matatu makuu alionayo Abdullah Humeidi, na mpaka leo hajataraja. Kuna maneno mazuri aliyotamka Abu Bakar al-Jazairi, anasema katika tafsiri hii ya wajadilhum billati hiya ahsan, anasema ay khasimhum bilmukhasamati allati hiya ahsan, ukizozana nao zozana nao mzozano mzuri. Wa hiya alkhaliyatu min as-sabbi washatmi, na mzozano mzuri ni ule ambao umeepukana na matusi. Wataridhi bisui, kadhalika vile vile kutaja, kuwatajia watu maneno mabaya, kumwita mtu mpuzi, kumwita mtu munkhaniqa, kumwita mtu mauqudha, kumwita mtu tapeli, kumwambia mtu subhanallah. Yani hawa wana maneno ya kupotoka mipaka mpaka unahisi kwamba pana chuki ndani yake. Hata Abu Hashim aliwahi kufanya ghuluu vile vile. Nakumbuka hapa Abu Hashim aliwahi kufanya ghuluu, na tumesema ghuluu imma kupetuka mipaka katika kumsifu mtu kama aliyofanya Abdullah Humeidi kwa Abu Hashim, au kupetuka mipaka katika kumponda mtu kama alivyopetuka mipaka Abu Hashim kumponda mmoja katika maduati wa Mombasa ambaye anaitwa Yusuf Abdi. Yusuf Abdi ana mienendo yake na mawaqifi yake ambayo mingi hayatupendezi. Hapa hakuna kufanya mujamala. Mambo ambayo hayatupendezi tunasema, kama haya mambo ya kuimba imba, haya mambo sisi subhanallah, haya mambo Yusuf Abdi Allah amsaidie, muongoze, amtoe katika yani pote hili la kuimba imba. Anaimba na dawa yake ina majafafa majafafa mingi, yani kama usanii usanii fulani, lakini hili tuliwekeni pembeni, tunamwombea kwa Allah hidayah. Abu Hashim alikuja kutamka maneno ya kupetuka mipaka. Hii ghuluu katika dini haitakiwi. Alikuja kusema kwamba na Yusuf Abdi si dai, yani si dai katika maduati, si talibul ilmi, si shekhe, si chochote katika elimu. Hivi haya maneno kweli ni ya kusema? Ndio tunasema huku ndo kupetuka mipaka katika kumponda mtu.
Msanii we utazungumza nini? We msanii, we fani yako ni kuimba, fani yako inajulikana Kenya nzima na East Africa nzima inajua kwamba fani yako wewe ni kuimba. Utasemaje khutba kwamba hawa salafiyin hawa wanajiona wana ujbu? Ujbu iko wapi? Wewe unajua ujbu wewe? Wewe unajua kuimba. Kuimba unajua, hujui ujbu, hujui lolote, si talib ilm, si shekhe, si khatib, si lolote. Wewe ni msanii mwimbaji.
Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, wala isikupelekeeni kugombana na watu kwamba msifanye uadilifu. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, fanyeni uadilifu. Uadilifu ndio unaopelekea karibu zaidi mtu kuwa karibu na ucha Mungu. Wewe umegombana naye huyu humpendi, basi umeshindwa hata kumfanyia uadilifu kusema kwamba huyu ni mwanafunzi anayetafuta elimu.
Ukafika kusema ya kwamba si chochote si lolote. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, Allah anakwambieni fanyeni uadilifu utakupelekeni karibu zaidi kuwa na ucha Mungu. Wala yajrimannakum shan'anu qawm, kugombana na watu lisikupelekeni kwamba msiwe na uadilifu. Wa idha qultum fa'dilu, Allah anasema mnaposema fanyeni uadilifu. Hivi kweli Yusuf Abdi si hata mwanafunzi basi, hata kuwa mwanafunzi basi? He, masalafi nyie, masalafi nyie, ndo masalafi nyie. Basi tunakuombeni wenye shura yenu muwaite hawa, muwanasihi, muwaambie mnapetuka mipaka katika dawa salafia, kisha tuzisikie taraju zao. Ye mwenyewe Abu Hashim anasema mtu akikosea katika mimbar basi anatakiwa ataraja katika mimbar. Lini watataraja hawa?
Tulielezea wiki zilizopita kwamba wale ambao walimkosea Allah kwa dhahiri mbele za watu katika mimbar siku ya Ijumaa wanatakiwa watubie na makosa yale vile vile mbele za watu siku ya Ijumaa. Asimame kwa vile alifanya kosa basi atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe. Na tulisema anatakiwa atubie vile vile mbele za Allah. Ndio Uislamu, Uislamu ndio huo. Ukimkosea Allah unatubia.
Tunamuuliza Abu Hashim, mtu akiwa anaambiwa afanye tarajo kisha akawa anaendelea hafanyi tarajo, hukumu yake mtu huyu ni hukumu gani? Ili tupate tujue hukumu ya Abdullah Humaidi na Ali Mwinyi, hata na yeye vile vile Abu Hashim, hukumu yao ni nini endapo wasipofanya tarajo kwa baadhi ya haya makosa ambayo tumeyataja hapo punde?
Mtu akikosea anakosolewa na anaelekezwa, anatakiwa akubali. Na mwanadamu anakosea. Sasa hao wanakosea, wakiambiwa wataraja wanakataa. Sasa hii ndio maana wamekuwa ni watu wa bid'a, sababu watu wa bid'a ndio hivyo, wakiambiwa wamekosea wao hawakubali, wanaendelea tu na makosa yao, hawataki kutaraja, hawataki kutubia. Kwa hiyo mahizbi nao wamekuwa ni watu wa bid'a,
Mtu akiwa anaambiwa afanye tarajo kisha akawa anaendelea hafanyi tarajo, hukumu yake mtu huyu ni hukumu gani?
sababu watu wa bid'a ndio hivyo, wakiambiwa wamekosea wao hawakubali, wanaendelea tu na makosa yao, hawataki kutaraja, hawataki kutubia. Kwa hiyo mahizbi nao wamekuwa ni watu wa bid'a.
Hawa ndio viongozi wa usalafi, hawa ndio wanaowatoa watu katika usalafi, na hii ndiyo hatari walionayo. Na kuna wengine ndio wana hatari zaidi, maana wao hufika mpaka kuamini mambo ya nyota, kwamba fulani ana nyota nzuri na fulani ana nyota mbaya, kisha fulani akaja akaing'aria nyota ya mwenzake.
Jina lake ni Muhammad na mbele yake kuna Bachu. Sasa kuna watu wanaangalia nyota za watu. Sasa huyu kijana kwa kung'aria hii nyota ya babake,
Mambo yote ndugu zangu yameumbwa kwa qadar. Mtu mwenye hali nzuri na maisha mazuri ni qadar, na mwenye hali mbaya na maisha duni ni qadar. Sisi hatuamini kabisa kwamba fulani alikuwa na nyota nzuri, lakini haya mambo amekuja nayo Abu Umair ni vichekesho na ni vioja vikubwa, mtu mwenye kuwatoa watu katika manhaji ya salafi kupatikana na itikadi za kishirikina, kisha anasema sisi tunasomesha itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, itikadi ya salafu salih.
jina lake ni Muhammad na mbele yake kuna Bachu. Sasa kuna watu wanaangalia nyota za watu. Sasa huyu kijana kwa kung'aria hii nyota ya babake.
Ndani yake ina shirki ya kuamini mambo ya nyota. Sijui wanafunzi hawa wako katika hali gani, waonee huruma, Allah wahifadhi. Kwa hivyo tunaiambia shura, hawa ndio wa mwanzo kabisa wa kuitwa kwa kitako na kuambiwa walete toba, wataraja mbele ya waumini, na toba zao ziwe ni wazi kabisa kama alivyosema Abu Hashim.
Tulielezea wiki zilizopita kwamba wale ambao walimkosea Allah kwa dhahiri mbele za watu katika mimbar siku ya Ijumaa wanatakiwa watubie na makosa yale vile vile mbele za watu siku ya Ijumaa. Anatakiwa atubie vile vile mbele za Allah. Ndio Uislamu, Uislamu ndio huo. Ukimkosea Allah unatubia.
Na wasipoleta toba, sisi tunaelewa ni watu wa bid'a kama alivyosema Abu Hashim.
Mtu akikosea anakosolewa na anaelekezwa, anatakiwa akubali. Na mwanadamu anakosea. Sasa hao wanakosea, wakiambiwa wataraja wanakataa. Sasa hii ndio maana wamekuwa ni watu wa bid'a, sababu watu wa bid'a ndio hivyo, wakiambiwa wamekosea wao hawakubali, wanaendelea tu na makosa yao, hawataki kutaraja, hawataki kutubia. Kwa hiyo mahizbi nao wamekuwa ni watu wa bid'a.
Haya ni baadhi ya mambo ambayo nilitaka kuyagusia kuhusiana na watu hawa na kuwapa changamoto hawa, lini mtawaita hawa wenzenu. Lakini kuna mengi ambayo yamebakia yatakozungumzwa na kipengele kizima cha usimamizi. Anasema kwamba wao wana wasimamizi, kwa hivyo yani mimi Muhammad nisidhania kwamba vijana wa Faruqi hawana usimamizi, wanazungumza zungumza tu ovyo.
Kwa hiyo asidhanie kwamba vijana wa Faruqi kwamba wao wanasema tu na kwamba shura haiwasimamii na kwamba hakuna uongozi unaosimamia hayo.
Subhanallah, ndugu zangu, nazidi kutilia mkazo ndugu zangu wa Kiislamu, ikiwa haya matendo wanayofanya vijana wa Faruqi ndo kuna uongozi unawasimamia, bado wanaharibu kama hivi. Audio aliyozungumza Ustadh Abdurrahman Awesu, bango lake tu lile bango, mimi nimeitwa mpuuzi katika bango lile bango tu lilivyoandikwa, mimi nimeitwa mpuuzi. Kisha bado shekhe anasema kuna usimamizi, wanasimamiwa vijana hawa, na ndo bado mambo mabovu kama hivi. Je, ingelikuwa hakuna usimamizi ndugu zangu wa Kiislamu, mambo yangelikuwaje? Kama mna usimamizi ndugu zangu, na kushaurini, badilisheni usimamizi kuanzia mwenyekiti wa chama mpaka sheha wenu wa mwisho, kwa sababu haufai. Ikiwa kuna uongozi na usimamizi ndo hali kama hii, vipi ingelikuwa hakuna uongozi ndugu zangu wa Kiislamu, mambo yangelikuwaje hapa? Hii inaonyesha wazi kwamba hawa watu wamefeli, wamepoteza mwelekeo wa chama chao. Hili bango ndani yake mimi nimeitwa mpuuzi. Sasa mnawanasihi vipi hawa na haya mambo yanaendelea? Kisha nashukuru ya kwamba hukukataa ya kwamba vijana wanafanya vurugu, wanafanya jazba. Nashukuru hili kwamba hukulikataa, ila tu umesema kwamba kijana wakifanya vurugu mtawaita, mtawanasihi. Sasa basi, angalieni mitandaoni kinaendelea nini. Alhamdulillah, hakuna hata mtu mmoja katika upande wetu aliyenyanyua mdomo wake au aliyenyanyua kalamu yake kukushambulieni nyinyi baada ya haya yote yanayojiri. Hakuna hata mmoja, isipokuwa jana nimepata message aliyoandika ndugu yangu Abu Zagari, na hakumradi mtu, alikuwa anamkumbusha tu Abdurrahman Awesu ya juu ya taaliki ya maneno. Hakufanya radi wala hakutukana, alikuwa anakumbusha na kumkumbusha Abdurrahman Awesu kwamba hawa vijana ambao wanataka watu wasiwaseme, watu wasiseme kwamba watapingana nao, hawa ndo wale wale vijana waliosema kwamba wewe Abdurrahman Awesu dawa salafia huijui.
Siafu 95 Society blogspot.com. Kul haqa wa in kana murra.
Kuna baadhi ya watu wamekulia misingi ya da'wa salafia hawaielewi katika misingi yake. Kuna baadhi ya watu wamekulia hawaifahamu misingi ya da'wa salafia. Anajigamba mtu kwamba yeye ni salafi, kisha humkuti isipokuwa anakata ile nguvu, ile mihimili ya salafi kwa njia anazopita na ubaya wa manhaj.
Dawa salafia nyie mmekulia tu katika mazingira ambayo dawa salafia hamuijui. Hao kina na Abu Umeri mpaka leo wanaitakidi pengine dawa salafia nyie hamuijui, wanaona mzigo tu, wamebebeshwa mzigo tu. Haya maneno ameandika ndugu yangu, huyo atakuwa ni mtu wa pili. Lakini jitizameni nyinyi mlivyo na vurugu, kuanzia nyinyi wazungumzaji mpaka vijana wenu wadogo wadogo kwenye mitandao ya kijamii wanaandika na kuandika marisala mengi. Mtu mmoja tu basi mnapambana naye hivyo nyie, mmoja tu. Kikao kifuatacho insha Allah tutakuja kueleza ni namna gani wanawachuoni wamepingana na kikundi chenu cha kisalafi. Usifikiri kwamba sisi tuliropoka kuyasema maneno yale kwamba tutapambana na tutapingana na kikundi hiki cha vurugu mpaka tutakufa. Usifikiri kwamba tuliropokwa, hatukuropokwa sisi. Tulisoma maelezo ya wanawachuoni kwenye vitabu tukayaelewa. Baada ya kuyaelewa ndio tukaja na maneno yale kwamba wanawachuoni kina Ibn Barjas, kina Albani, kina Ibn Uthaymeen, kadhalika yani ile kina al-Imam Bakr Abu Zaid, kadhalika kina Abdul Muhsin al-Abbadi, wote hawa katika wanawachuoni kina Sheikh al-Fauzani na wengine wingi tu, wanawachuoni hawa wanapingana kama vile nilivyozamka mimi. Kisha nao waje kutuambia hawa walikufa vibaya. Haya, inshallah tutakuja kuzungumza katika vikao vifuatavyo huko mbele, kwa sababu hivi sasa muda ushakwenda sana. Lakini nataka nifungie maneno yangu kumkumbusha tena na tena ndugu yangu au mwalimu wangu Abdurrahman Awes hafidhahullah taala, Ya kwamba kikubwa ambacho nilitaka leo kuwafahamisha Waislamu hapa ni kuhusiana na hiyo shura yenu ambayo mnasema nyie mna shura. Nyie hamna shura, nyie mna mkutano wa chama ambacho kinapanga mashambulizi dhidi ya wale wanaowahalifu katika misimamo. Hii ndio tabia ya mikutano ya chama. Kama kweli mna shura, simamia kwenye nukta hii. Kama kweli mna shura, tumetaja baadhi ya majafafa ya Abdullah Humedi hapa na wenzake. Lini mtawaita hawa kuwanasihi? Lini tutasikia taraja zao? Kwa sababu waliotamka wameyatamka juu ya mimbar. Lini watataraja kwenye mimbar tusikie kama kweli wao au kama kweli nyinyi mna shura? Kama hamkufanya hivyo, tupo na maneno ya washahida shahidu min ahliha, ni kikundi cha majanga. Mpaka hapa nitasimamia katika nukta hii. Tutakapokuja kuendelea tutakuja kuanzia nukta nisipingane na vijana wa kisalafi, kwani kupingana nao hawa ndiyo kufa kifo kibaya. Tutakakuja kutaja kauli za wanawachuoni. Je, atuambie Abdurrahman Aweso, hawa wamekufa kifo kibaya? Kisha tuje tuingie katika maudhui aliyozungumza ya kusema kwamba Sheikh Nasr Bachu alikuwa dawa salafi. Subhanallah, hapa ndo kabisa kazidi kuvuruga mambo hapa. Aliyekutuma kuzungumza audio hii kakutafutia balaa kubwa sana. Siku ya pili akikutuma tena, mwambie zungumza wewe, sitaki tena kuzungumza mambo haya, siyawezi. Wewe umekwenda kumzungumza Sheikh Nasr hivi wewe kwa kutaka kumpamba Abul Fadhl. Basi tutakuja kuonana insha Allah katika audio inayofuatia baadaye. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika walhamdulillahi rabbil alamin.
Siafu 95 Society blogspot.com. Qul haqa wa in kana murra.